Sivyo nikirudi nisikukuta hapa. Teke teke. Babu, toka, toka.
Hukumu, nimechoka mimi.
Pesa si mchezo. Pesa hiyo najenga nyumba kule kutoka tena kule nyenye kiroba, kachumvi, kasukari, unanilegezea pua mimi bwanako, mimi baba yako nataka pesa yangu.
Sitakiwi nyumbani.
Kunguru wa Unguja wewe.
Hukumu, kila siku mimi.
Kiukweli mimi na roho ngumu sana, lakini huyu mzee amenizidi. Hivi kibaya hasa alichokifanya huyu mtoto ni kipi mpaka afike kumpiga kiasi hiki?
Inasikitisha. Inasikitisha kitendo cha ukatili alichofanyiwa huyu binti. Tena mbaya zaidi kwa babake mzazi. Eti kisa amechukua pesa kununua chakula. Na maskini Mungu hajachukua pesa yote, kachukua pesa kidogo tu. Shoga yangu lishatokea la kutokea. Tunafanyaje kumsaidia huyu binti? Maana kosa alilofanya sisi ndo chanzo.
Hapana, mimi naomba msinisaidie chochote kwenye hili tatizo. Kitakachotokea acha kitokee. Nahisi Mungu ndo atakuwa amenipangia.
Si kitu. Hapana kabisa. Wakati mwingine Mungu tunamsingizia. Kama kosa alilofanya Shida, mimi na wewe ndo tulomshauri shoga yangu. Uongo? Kwamba chukua hela kwa Baraka kanunue chakula, mradi hata babake kimwachia hela ndogo apate kujisaidia kula. Sasa leo hapa Mungu kaingiaje hapa?
Nuru, ahusike Mungu asihusike, hapo tatizo lipo kwa baba yake. Huo ndio ukweli. Huyu mzee sio binadamu wa kawaida, hana huruma hata kidogo kwa binti yake. Kwa hiyo yeye alitaka Shida afe njaa, si ndio? Kama yeye mzazi wake anafanya hivi, sisi wapita njia kwa tabia yake. Hivyo kuanzia leo sitaki mnishirikishe kwenye matatizo ya Shida aina yoyote. Naomba nieleweke.
Si kitu. Baada uje tukae tujadiliane, tujue tunafanyaje, kapunguza shilingi ngapi tuchange turudishe. Sio rafiki akiondoka ataenda wapi? Da. Pole sana mdogo wangu. Haya ni mapito tu katika maisha. Sio kama Mungu ndo kakuandikia utakuwa unaishi hivi mpaka mwisho wa maisha yako. Itafikia wakati atakwisha kabisa mdogo wangu na utasahau hizi shida zote.
Kiukweli atakwisha kama nikiondoka hapa, ila nikiendelea kubaki hapa hatakwisha Danuru. Na kuahidi muda sio mrefu nitaondoka ili aendelee na maisha yake, maana inawezekana mimi ni kikwazo kikubwa sana kwenye maisha yake.
Hapana mdogo wangu, usiseme hivyo. Hata mimi naumia mapito unayopitia, ila sina jinsi tu ya kufanya. Natamani nikusaidie zaidi ya hapa ninapokusaidia, ila tu uwezo sina mdogo wangu. Usifikie kusema hivyo.
Wazazi wengi siku hizi wamekuwa na marumbano, hata familia zao kwa sasa zimekuwa na mitafaruko. Baba kuishi na mtoto wake hata bila ya
Naam. Hanzu, karibu. Bwana wewe nimekuita sio shida kubwa sana.
Naam.
Na shida mna matatizo.
Shida gani tena mzee wangu, unaumwa?
Hapana. Hapana, shida ya kipesa. Unajua tena dada yako mpaka saa hizi hajapata lolote, hajakula. Sasa shida yangu kubwa hapa unavyoniona, sina hata 100 mfukoni. Sasa nitaka unisaidie pesa kidogo ifanye mambo yaende. Na sio kama unanisaidia bure. Tutakata kule kwenye kodi yako. Si umelipa kodi ya miezi mitatu. Sasa ikiwa na ukiongeza mmoja itakuwa 4, tunakwenda. Si ndio mzee?
Ni kweli mzee wangu, iko kitu ambacho unachonieleza ni jambo la heri, lakini sasa mzee wangu, kwa sasa mimi hela sina, sina fedha. Na ningekuwa nayo mzee wangu ningekuwa zima tu bila shida yoyote yani.
Nisikize bwana. Yaani hapo ulipo hata kama unayo kidogo nusu yake, si hata kesho utanimalizia. Kwa sababu wewe mimi na wewe tunaonana. Unatoka wewe mpangaji wangu bila mwenye nyumba yako. Kenda chooni tunakutana. Kesho unaweza kunimalizia bwana, nipe yote nusu uko nayo kwa tunagombana.
Mzee wangu, mbona upendi kuelewa? Nimekwambia hapa mfukoni unapoona mimi mwenyewe yani sina mia. Jinsi vile nilivyozungumza nimemaanisha kuwa sina hela mzee. Mbona hutaki kuelewa mzee wewe? Wewe mzee wa wapi wewe? Eh?
Sawa, sasa kama una tusifokeane basi. Unajua kumfokea mtu? Tusifokeane. Hii nyumba yangu mimi. Hakuna mtu alionisaidia tofali kujenga, hamna. Nimeshughulika mwenyewe mwanzo mpaka mwisho.
Sasa usije kule kunifokea, sitaki. Unapoongea na baba mwenye nyumba yako unabidi ushushe sauti iwe ya chini. Sio unaongea unavyotaka wewe tu. Umeelewa vizuri? Sasa usiwe uliokuwa mfupi na akili zako fupi, mimi sipendi. Hii nyumba yangu na ninapozungumza lazima pesa, kama una unanipa, kama una unajua tutafutaje wapi, hii nipe baba nyumba yako. Sio ukae useme hela una. Unaishi vipi ndani ya nyumba hii? Nyumba nayo mwenye samani nani? La, akili zako fupi na mwenyewe mfupi.
Wazazi wengi siku hizi wamekuwa na marumbano, hata familia zao kwa sasa zimekuwa ni
Shida. Shida. Usiondoke mdogo wangu.
Dada, nishachoka na manyanyaso ya hapa.
Usiondoke mdogo wangu, yataisha tu.
Mimi nataka niondoke Danuru.
Hapa. Hapana, usifikie hatua hiyo mdogo wangu, yataisha tu, umesikia? Usiondoke, yataisha tu. Kitu! Kitu!
Danuru, mimi naomba bana uniache tu niondoke.
Usiondoke.
Sitaki, siwezi kubaki hapa mimi.
Umesikia? Twende ndani tukaongea, tutajadiliana, yataisha. Usikie, usikie hatua hiyo.
Hapana, mimi siwezi kubaki hapa Danuru, naomba uniache.
Kitu! Kitu!
Nahukumiwa, sitakiwi nyumbani, hukumu kila siku mimi, hukumu baba hanitaki, hukumu nahukumiwa.
Mjumbe. Mjumbe.
Kuna nini tena jamani?
Sogea kwanza huku.
Ah, kwema huko.
Nyumbani sio kwema. Nyumbani sio kwema, mtoto mwenye nyumba yetu tunamjua.
Ndio.
Anaondoka.
Anakwenda wapi tena?
Mbaya zaidi hata mwenyewe ajua anaenda wapi.
Tena na hivyo unavyochelewa anaweza akafika mbali.
Tunaomba twende tukatusaidie.
Mjumbe, twende ukamzuie. Twende ukamzuie.
Twende mjumbe mara moja katusaidie.
Ah, mama, subiri kwanza.
Subiri subiri.
Subiri kwanza. Mama chai.
Nini jamani, kutafuna vikopo mezani bwana.
Yaani jamani mama, jamani. Ah.
Maisha yamekuwa magumu sana kwangu kiasi cha kujuta kwa nini nimezaliwa. Kwa nini babangu amekuwa kubaliani na mimi? Tatizo nini? Au mimi sio mtoto wake? Maana tangu nipo shule nilikuwa natumia jina lake kama ubini wangu.
Nikimuomba pesa matumizi ananitolea lugha
Nikiuliza kuhusu mama alipo,
nateseka,
ninachoambulia ni kipigo tu.
Afadhali ningetoweka.
Hivi kuna mtoto aliyezaliwa bila mama?
Hukumu, nimechoka mimi. Hukumu,
Acha niendelee na safari yangu. Naamini huenda atakuwa na maisha mazuri, na mimi maisha yangu yatabadilika huko niendapo.
Hukumu, nimechoka nazo. Hukumu.
Nimeshasema nahitaji pesa yangu. Shida usinitafute, shida mimi baba yako, nimesema sana hapo tunaongea nitulia. Nataka pesa yangu. Haiwezekani nyumba nijenge mimi, wewe ujipembulie, unajikasimia, unafanya mambo unavyotaka wewe na kugongea unanyamaza kimya. Maana unanidharau au unanidhalilisha. Kwa nini tugombane kila siku na wewe mwanangu? Mimi kwa kugombana kwa mamako. Nilipojenga nyumba hii mlinisaidia? Kwa nini mnakuwa wajinga wajinga? Unakuwa kwa mjinga kwa sababu ya nini nataka kudhulumu haki yangu? Nyumba nimejenga mwenyewe, kama ni mchanga nimetoa mwenyewe, matofali ya kunisaidia mtu yote hapa jamani. Shida mwanangu, unanidhulumu pesa yangu kwa sababu ya nini? Sitaki, nataka pesa yangu shida. Usiniletee bangi. Mimi baba yako shida. Wakugombana mimi mama yako, sio wewe. Kwa nini?
We mzee, Mbona unapiga kelele saizi za nini?
Wewe kama nani?
Na mimi kama mpangaji naotoa salio hela. Unapiga kelele wapangaji tumelala saizi kelele na
Mimi toka. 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 Ito uchizi. Mimi katika matizi mtazimu. Usichanganye wewe. Ala, nitakuonyesha action. Kama kupambana mimi nilipambana zamani na kung fu fight mimi nimecheza. Sina shida kugali mimi najua. Mbuzi kama takataka Mungu pita msaidia suluhu babaishe. Mfupi kakalima kiloko sasa kwa Samina. Nasema na nitaendelea kusema. Kwambia wakubwa nyinyi machachando wote nyinyi.
Vipi wewe kwa muko unamkaa?
Hata siendi, nimechoka leo.
Shogangu leo hapa mtaani hamna hata mtoto.
Nitaenda hata saa 2 za usiku. Kwanza mafuta taa yapo. Sina hata wasiwasi.
Wacha we. Unanionea kwa sababu unaona gesi yangu imeisha. Haya bwana.
Wewe Shida.
Kumekucha.
Shida, shida, shida.
Kome.
Chaiche mpaka anywe.
Shida kutoka.
Hapana, kiukweli toka palipokucha hatujabahatika kabisa kumuona mtoto wako. Mimi binafsi nilihisi labda umemtuma.
Sijamtuma mimi.
Kabisa. Yaani mzee, kitendo ulichokifanya jana mwenyewe hata ingekopo mimi usingenikuta. Mbona vikucha babu? Niache niseme kweli, kama unamuogopa ni wewe. Mimi simuogopi hata kidogo. Nakaa kwa pesa yangu. Haiwezekani binti yako kumzaa mwenyewe akae naye kama vile mtoto yuko jahannam. Hana raha hata kidogo. Mwache akaitafutia amani mbele. Kama unaogopa kupewa notice ni wewe, mimi lazima nimwambie ukweli. Alichomfanyia jana ni kitendo cha kikatili.
Si basi na ameisha. Ah! Mishipa shingo na kutoka dada.
Dada, umesema unaitwa Shida. Hivi unaweza kanielezea kwa kirefu kwa nini ulidondoka pale?
Hapana kaka, sikumbuki chochote zaidi ya kusikia kizunguzungu, na nilipoamka najikuta niko hapa, hata sijui nini kilinipata.
Kiukweli mimi nilikuona umedondoka tu kama mzigo. Ndipo nilipoona umekosa msaada nikaamua kukukimbilia ili niweze kukusaidia. Ndio maana nikakuleta hapa nikupatie huduma ya kwanza.
Asante sana kaka, umenisaidia pakubwa sana kakaangu, maana nilikuwa najiuliza kama ungeniacha pale sijui nini kingetokea baada ya kupoteza fahamu.
Usijali tu kwa huo msaada mdogo uliotokea. Ni mambo ya kawaida. Ila nataka nikuhusie tu kitu kimoja. Jitahidi sana kupunguza mawazo. Basi wewe endelea kumalizia hayo maji hayo ili nikutoe barabarani uweze kufika nyumbani kwenu mapema.
Sawa kaka, ila
Shida, kiukweli ukiona mtu yupo katika hali kama yako, basi jua moyo umeshindwa kuvumilia. Hem, niambie Shida, una matatizo gani?
naweza kusimulia kila kitu kakaangu, ila ninachokuomba tu, naomba nipumzike kidogo, alafu baadaye nikiamka nitakusimulia kila kitu, maana na matatizo makubwa sana maishani mwangu.
Basi sawa, wewe endelea kupumzika. Mimi kwa niingie ndani nifanye mchakato wa msosi. Sawa? Rashidi, machupa yote nimeshaweka pale. Kilo 4 zipo hapo. Mimi nimekuja tu nyumbani hapa, kuna tatizo hapo, nitarudi mara moja. Haya sawa. Watu wa kazini Rashidi. Basi sawa, mimi ngoja nifanye mchakato wa msosi. Sawa.
Shida mimi nateseka, maisha yapo mashakani, afadhali ningetoweka, nisingebaki duniani. Hukumu, nimechoka mimi, hukumu, kila siku mimi, hukumu, na hukumiwa, tatizo nini? Hukumu, kila siku mimi, hukumu, nimechoka nazo, hukumu, na
Sana shida. Maisha ni changamoto.